Hii ni Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC tulionayo usiku huu. Yahofiwa watu wengi wamekufa katika moto uliozuka kwenye jengo la ghorofa 24 hapa London, na wasiwasi ni kuwa idadi itaongezeka.
Na mimi Dayo Yusuf nitakuwa hapa moja kwa moja kutoka eneo ambapo jengo hili limekuwa likiteketea usiku kucha, mchana kutwa, na hadi sasa bado moshi unatokea kukuletea habari za hivi punde.
Pigo kubwa kwa Taiwan baada ya kumpoteza mshirika wake muhimu Panama kwa mpinzani wake China. Kwa wengi kushindwa ni jambo la aibu. Huko Sweden kumezinduliwa makavazi mahsusi kuonyesha majaribio ambayo hayakufanikiwa. Katika habari za michezo usiku huu, nani kucheza na nani? Ratiba ya ligi kuu ya England yatoka, mabingwa Chelsea kuanza kutetea ubingwa wao dhidi ya Burnley. Hujambo na karibu katika Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC ikikuletea dakika 30 za habari, maelezo, uchambuzi, maoni na michezo. Mimi ni Zuhra Yunus nikiwa hapa London. Inahofiwa kuwa watu wengi wamefariki dunia katika jengo la makazi hapa jijini London liloteketea kwa moto mkubwa usiku wa kuamkia leo. Polisi wamethibitisha vifo vya watu 12, lakini wanatarajia idadi hiyo kuongezeka, wakisema harakati za uokozi huenda zikawa ndefu. Wazima moto bado wanafanya msako ndani ya jengo hilo la Grenfell lililopo magharibi mwa London, ambapo takriban watu 600 wanadhaniwa kuwepo ndani moto ulipozuka. Chanzo cha moto huo na kwa nini ulisambaa kwa haraka kiasi hicho bado hakijulikani. Waziri Mkuu wa Uingereza Theresa May amesema amesikitishwa mno kwa vifo hivyo. Na sasa naungana na mwenzangu Dayo Yusuf ambaye yupo katika eneo la tukio. Dayo, vipi hali tangu umefika hapo mchana huu?
Tangu mchana mzima au tangu asubuhi au hata usiku wa jana, hapa imekuwa ni pilka pilka na shughuli nyingi, haswa waokoaji wakijaribu kuokoa chochote kutoka kwa jengo ambalo limekuwa likiteketea usiku kucha kweli na hata mchana wa leo. Na mchana mzima wa leo tulifikiria kwenda mwendo wa saa 8 kwamba angalau wamefanikiwa kuzima moto, lakini kufikia kama saa 1 hivi iliyopita moto tena ukaonekana katika kama ile ghorofa ya 14 au 15, na wazima moto tena wakashika ile shughuli na kuanza upya kukimbizana na moto huo. Lakini kimsingi ni kwamba wengi walijitokeza hapa na kweli umati umekusanyika hapa nyuma yangu, na wale wamekuja kuhudhuria ni kwamba wanasubiri kusikia habari au maelezo kuhusiana na wapendwa wao au familia zao katika jengo hilo ambalo limekuwa likiteketea. Na wengi wameendelea kujitolea kutoa msaada wa kila aina kujaribu kuokoa, kuwapatia wale ambao wamenusurika. Na mchana mzima wa leo tumekusanya habari mbalimbali kuhusiana na shughuli za hapa leo. Hebu tusikize taarifa hii. Moto mkubwa wa kuhofisha uliteketea usiku kucha. Jengo lililokuwa nyumbani kwa mamia ya watu likamezwa na moto. Wakazi waliamkia moshi na hofu.
Nilianza kunusa plastic, nikaenda jikoni, nikafungua dirisha, nikasikia kelele, watu wakipiga nduru na wengine wakisema, unakuwa mkubwa, unakuwa mkubwa.
Kisha tukasikia watu wakipiga kelele, wengine kwenye dirisha wakitafuta kuokolewa. Ilikuwa hali mbaya kweli.
Majirani walikuja na hamu ya kusaidia, lakini huku vifusi vikiendelea kuanguka, maisha yao yalikuwa hatarini pia. Polisi waliweka kizuizi na kufunga barabara kuu hapo karibu. Maafisa 200 wa kupambana na moto wakaletwa na wakaelekeza wakazi mahala salama. Lakini zaidi ya watu 50 walipelekwa hospitali, na wakati mwanga wa asubuhi ulianza kuchomoza, ilikuwa wazi kulikuwa na watu bado waliokwama ndani. Na wakati jengo likiendelea kuteketea, watu wakawa wanakumbuka hofu ya waliokuwa wameshuhudia.
People like throwing their kids out, just save my children, just save my children.
Watu wakirusha watoto wao nje wakisema, okoa wanangu, okoa wanangu.
And like the fire brigade, the ambulance and the police, they couldn't do nothing.
Wazima moto na polisi wangeweza kufanya lolote, hakuweza kuingia ndani.
They couldn't get in. They just kept telling them to just stay there where they are.
Walikuwa wakiwaambia watu wasitoke walipo, kwamba watawaokoa, lakini mambo yakazidi.
We'll come and get you. But things quickly escalated.
Saa nyingi tangu moto ulipotokea katika jengo hilo, lakini bado wakazi wa eneo hili wanaendelea kukumbwa na athari za moto huo, na sio wale waliokuwa katika jengo hilo lililochomeka peke yao, bali wote wanaoishi katika mtaa huu wamejitokeza, wengi kujaribu kusaidia kwa mchango, kujaribu kusaidia watu watalala wapi, watakula nini. Lakini wengi unaozungumza nao wanasema kwamba wanahofia, hawajui watalala vipi leo, maana kila wanapofunga macho wanasikia tu zile kelele za jana usiku. Idadi kamili ya waliofariki bado haijulikani.
It's going to take a period of time before we truly understand what has occurred, why it's occurred, and the investigation will be complex and, as you would expect, very, very thorough.
Itachukua muda kabla ya sisi kuelewa kabisa kilichotokea hapa na kwa nini. Uchunguzi utakuwa tata na kama inavyotarajiwa wa kina.
Jengo hilo sasa limeharibika kabisa. Lilitakiwa kuwa mojawapo ya jengo salama kabisa katika eneo hili baada ya kufanyiwa ukarabati wa mamilioni ya dola mwaka jana.
Of course, there are genuine questions, reasonable questions that residents across the country have who live in tower blocks, and we need to make sure they're answered.
Bila shaka kuna maswali muhimu ambayo wakazi kote nchini ambao wanaishi katika majengo aina hii wanauliza, na tunahitajika kuhakikisha yamejibiwa.
Huku wakiendelea kutafuta majeruhi, majibu ya maswali pia yanatafutwa. Dayo Yusuf, BBC.
Na hapa studio basi sasa hivi niko naye Jackson Simatei ambaye ni mtaalam wa masuala ya afya, mazingira na usalama hapa mjini London. Karibu sana Jackson. Tukianza na swala ambalo tumeambiwa moto ulisambaa kwa haraka sana, nini kilisababisha?
Inawezekana kuna uwezo ya kwamba ile vifaa ambazo zilitumiwa kufanya ukarabati kwa hiyo jengo ya kuhifadhi joto wakati wa msimu wa baridi kama winter, ndio ilikuwa ni kitu ambacho kilifanya moto ikaenea mbaya kwa haraka sana kwenye jengo hilo.
Lakini tumesikia na hakika umekuwa ukifuatilia, watu wamekuwa wakilalamika wakisema kwamba walishatoa kama onyo kusema kwamba hili jengo kidogo lina kasoro, lakini bado inaonekana watu hawakushughulika.
Naam.
Unahisi kwa nini? Nini tatizo?
Nyumba hili ama jengo hili ilijengwa mwaka wa 74, iko na miaka 43 hasa. Sababu yenye ilifanya hiyo jengo isikuwa na vifaa vya kuzima moto haraka ama vile fire sprinklers, inaweza kuwa kwa sababu ya uzee wake. So wakati watu walikuwa wanasema, wanalalama kila siku, wanasema kwa moto ni mbaya kwa jengo, hakuna mtu alifuatilia, na inaweza kuwa kutakuwa na uchunguzi ambacho itatuambia ama itatuelezea ni nini ilifanyika haswa.
Lakini hata kama unasema hivyo vifaa fulani vilikuwa havipo kwa sababu jengo lilikuwa la tangu 74, lakini mtu ambaye anatizama sasa hivi anawaza nchi kama Uingereza, maendeleo yote haya, wanakosa vifaa kama hivyo.
Inawezekana janga lolote linaweza kufanyika kila mahali kwa dunia, sio lazima tu kwamba inafanyika kwa nchi za Afrika kama Kenya ama Tanzania ama Uganda, pia inafanyika hapa. Inaweza kuwa kuna mtu hakufanya kazi yake vizuri na moto sasa ili janga litatuambia kwamba ni nini kilifanyika haswa.
Tukizungumzia swala la kuzima moto, kwa nini imekuwa ngumu sana kuzima ule moto na wanasema kwamba katika kipindi cha dakika 6 tayari walikuwa wameshafika pale?
Naam. Moto ilipoteketea kwa jengo hilo, kulikuwa na wasiwasi kwamba jengo yenyewe ingeporomoka. Sasa wale wazima moto waliogopa, walitaka usalama wa maisha yao. Sasa ilikuwa vigumu sana waingie kwa nyumba haraka na wajiingize kwenye tahadhari. So ilibidi wafanye uchunguzi vizuri, wajue kwanza nini chanzo la moto na liko wapi na usalama wao pia. Walifanya bidii kusema ukweli, nyumba ilikuwa na takriban watu 600 na wote tunaomba wote walitoka isipokuwa wale wenye waliofu.
Umesema wamefika, alafu inabidi waanze kwanza kufanya uchunguzi.
Uchunguzi.
Mimi ninaungua, ninateketea, wewe unaendelea na uchunguzi. Sasa si uniokoe kwanza.
Lazima unaweza kufanya hivyo, lakini sasa wote kikiwa ni changa, wote wawili mtakufa, so ama mtapoteza maisha yenu. So inakuwa sababu lazima uangalie kwanza chanzo la moto, ujue moto iko wapi na ujue kwamba unaweza kutoa watu kwa utaratibu kivipi.
Na moto unavyowaka namna vile, utaweza kujua wakati huo chanzo cha moto, na moto unawaka kweli kweli.
Unaweza ni kweli ni vigumu, utajua, lazima uangalie tu. Lakini sasa kwa sababu kama wewe ni mtu wa kuzima moto, huwezi jua hiyo. Lazima uchunguze kwanza, uangalie kweli. Unaweza weka maji, unaweza kutumia mashine za kuzima moto, lakini binadamu kuingia ndani na kuokoa itakuwa vigumu. So naelewa kwa nini wanachunga maisha zao kwanza.
Shukran sana. Huyo ni Jackson Simatei, mtaalamu wa masuala ya afya, mazingira na usalama wa watu hapa mjini London. Na ukitaka maelezo zaidi kuhusu taarifa hiyo na nyingine nyingi, unaweza kuyapata kupitia simu yako ya mkononi bbcswahili.com. Na sasa tuangazie taarifa nyingine zinazogonga vichwa mbalimbali vya habari duniani kwa wakati huu. Habari zilizotufikia hivi punde zinasema mlipuko mkubwa umetokea katika hoteli moja mjini Mogadishu. Hili ni kwa mujibu wa tovuti ya Johar. Polisi wanasema ni shambulio la kujitoa mhanga. Rais Trump amesifia ujasiri wa maafisa wa polisi ambao walimpiga risasi na kumuua mtu aliyekuwa na bunduki ambaye aliwafiatulia risasi wajumbe wa Congress wa chama cha Republican waliokuwa wakifanya mazoezi ya mchezo wa baseball. Watu watano waliuawa katika tukio hilo, ikiwa ni pamoja na kiranja wa baraza la Congress Steve Scalise ambaye alipigwa katika nyonga ya kiuno. Hali yake imetengamaa hospitali. Mshambulizi huyo jina lake ni James Hodgkinson mwenye umri wa miaka 66 na mjumbe wa makundi mengi yanayopinga chama cha Republican. Alikuwa kiongozi wa waasi wa Kongo Bosco Ntaganda amekuwa akitoa ushahidi kwa mara ya kwanza leo karibu miaka miwili tangu kesi yake ya uhalifu wa kivita kwenye mahakama ya kimataifa mjini The Hague. Bwana Ntaganda amekana mashtaka ya kuwaua na kuwabaka raia katika jimbo la Ituri kati ya mwaka 2002 na 2003. Anashtakiwa pia kwa kuwaandikisha watoto jeshini. Mahakama ya Kimataifa ya Uhalifu wa Kivita imetoa wito wa kukamatwa kwa Saif al-Islam Gaddafi ambaye aliachiliwa huru mjini Libya wiki iliyopita. Mwendesha mashtaka wa mahakama alisema kwamba Libya na nchi nyingine yoyote au jumuiya yenye habari husika zinawajibika kumkamata Saif al-Islam na kumkabidhi kwa mahakama, kwani hati ya kumkamata bado haijamalizika muda wake. Maneno makali kutoka serikali ya Taiwan yakielekezwa kwa nchi ya Panama ambayo imevunja uhusiano wa kibalozi na Taipei na badala yake Panama imeanzisha uhusiano wake na China. Jambo hili limeleta wasiwasi Taiwan, kwani inahofia kwamba nchi nyingine nazo zitachukua hatua kama hiyo. China inaichukulia Taiwan kama jimbo lake na imekuwa ikijaribu sana kuitenga kimataifa. Kuzidi kwa hali ya wasiwasi kutaziathiri pande hizi mbili. Suluma Kasim anatuarifu zaidi.
Hili ni pigo kubwa kwa Taiwan kupoteza moja ya washirika wake wachache muhimu ulionao, Panama kuchukuliwa na hasimu wake mkuu China. Katika sherehe hii, Panama inaanzisha uhusiano wake na China. Hatua hii inavunja uhusiano wa kibalozi na Taiwan, uhusiano uliodumu kwa zaidi ya miaka 100. Taiwan hata haikuarifiwa. Serikali imegundua jambo hili kutoka katika vyombo vya habari.
不同领域推动合作，助其国家整体发展，并为经济利益而屈服于北京当局，执 意外交转向，并以极不友好的 做法戏弄中华民国政府到最后一 刻。
Serikali ya Jamhuri ya China tunaelezea hasira na masikitiko yetu ili kudumisha uhuru na heshima ya nchi yetu. Tumeamua kuvunja uhusiano wa kibalozi na Jamhuri ya Panama na kuacha kabisa ushirikiano na usaidizi, kuondoa ubalozi wetu na wafanyakazi wa kiufundi.
为此，我 政府表达强烈的不满与愤慨。
Baada ya kuipoteza Panama, Taiwan hivi sasa ina washirika wa kibalozi 20 tu. Rais Tsai Ing-wen wa Taiwan hata alitembelea Panama muda mfupi baada ya kuchaguliwa kwa rais mwaka mmoja uliopita ili kuimarisha uhusiano ulioko kati yao. Tofauti na viongozi waliomtangulia, yeye anakataa kabisa kukubali ile sera ya China moja. China inachukulia kwamba pande hizi mbili ni nchi moja na ni matokeo tu ya kisiwani na bara kutenganishwa tangu kumalizika kwa vita vya wenyewe kwa wenyewe nchini China. Lengo kuu la China ni kuiunganisha tena na Taiwan na kuwa taifa moja. Kwa kuichukua Panama kutoka Taiwan ni moja ya juhudi kubwa ya China katika kipindi cha mwaka uliopita kumshinikiza Bi Tsai, kwani haimwamini sana. Hatua hizi za China huenda zikaimarisha upinzani dhidi ya muungano, lakini China inahofia zaidi kuipoteza Taiwan. Suluma Kasim, BBC.
Matangazo yetu ya redio yanaweza kusikika pia kupitia tovuti yetu bbcswahili.com. Hii ni Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC London na mimi ni Zuhra Yunus. Hii ni Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC. Mimi ni Zuhra Yunus. Habari kuu usiku huu. Inahofiwa kuwa watu wengi wamefariki dunia katika jengo la makazi hapa jijini London lililoteketea katika moto mkubwa usiku wa kuamkia leo. Wazima moto wanaendelea na juhudi za uokozi katika jengo hilo.
Taiwan imeghadhibishwa na Panama baada ya nchi hiyo kuanzisha uhusiano wake wa kibalozi na China. Jambo hili limeleta wasiwasi Taiwan, kwani inahofia kwamba nchi nyingine nazo zitachukua hatua kama hiyo. China inaichukulia Taiwan kama jimbo lake. Watoto wawili wameondolewa kwenye vifusi vya jengo lililoporomoka mjini Nairobi wakiwa hai, huku ikithibitishwa kuwa watu wawili wamefariki dunia kutokana na tukio hilo. Juhudi za uokoaji bado zinaendelea katika jengo hilo la ghorofa 7 lililokuwa makazi ya watu. Wakati huo huo, mamlaka imeamrisha mmiliki wa jengo hilo kukamatwa. Mwandishi wetu Ansoi ana taarifa kutoka Nairobi.
Shangwe na furaha baada ya kupatikana kwa mtoto huyu akiwa hai takriban saa 24 tangu nyumba walimokuwa wakiishi kuporomoka. Aliokolewa muda mfupi baada ya dadake mdogo kutolewa kutoka kwenye vifusi pia akiwa hai. Mamao watoto hawa pia alipatikana akipumua japo alikuwa katika hali mbaya na akaaga dunia muda mfupi baada ya kuokolewa. Mtu mmoja mwingine alithibitishwa kufariki katika mkasa huu. Shirika la Msalaba Mwekundu Kenya limesema jamaa mmoja ambaye alikuwa amekisiwa kuwa alikuwa katika vifusi alipatikana hai na wala hakuwa ndani ya jengo wakati liliporomoka. Wapangaji wanasema waliona dalili za mkasa huu kuanzia wiki iliyopita. Waliripoti kuona nyufa katika sakafu na mwenye jengo aliziziba. Hata hivyo, ilipofika Jumatatu, nyufa zingine zilianza kupatikana na jengo kuonekana hafifu. Polisi walitoa amri ya kila mtu kulihama jengo hilo. Hatua hiyo iliwaokoa watu zaidi ya 120. Majumba mengi yaliyojengwa kinyume na sheria yamepangiwa kubomolewa. Hata hivyo, viongozi mjini Nairobi wanasema wamiliki wa majengo hayo aghalabu hutumia amri za mahakama kuwazuia kutekeleza wajibu wao na hivyo kuweka maisha ya wananchi hatarini. Ansoi, BBC, Nairobi.
Kushindwa jambo lolote ni kitu ambacho wengi hupenda kukifanya siri, na inapokuja kwa kampuni kubwa kubwa zenye majina mazito, kushindwa huwa ni jambo la aibu. Lakini katika mji wa Helsingborg nchini Sweden, wao hufanya mambo tofauti. Wamejenga makavazi maalum kwa ajili ya majaribio yaliyoshindwa. Makavazi hayo yamejaa bidhaa ambazo hazikuweza kufanikiwa. Nia hapa ni kuonyesha kuwa kushindwa wakati mwingine husababisha kuleta mafanikio. Ruth Nesoba anatuarifu zaidi.
Milango inafunguliwa ya makavazi ya kwanza duniani kwa ajili ya vitu vilivyoshindwa kufanikiwa. Hili ni wazo la bwana huyu Samuel West. Yeye ni mwanasaikolojia na lengo lake ni kuonyesha watu hapa na duniani kote kuwa kushindwa jambo ni swala la kusherehekea kwa sababu ni mchakato wa kuelekea kufanikiwa. Wengi waliofika hapa kujionea wenyewe dhana hii wameona mengi ya kujifunza na kuna hamasa kubwa miongoni mwao.
I love it. I think it's fantastic. I mean, the focus of failure, which we normally try to hide under the carpet or sweep under the carpet, to actually expose the failures as the only way to true innovation, I think it's fantastic.
Naipenda sana, nadhani ni nzuri sana. Kushindwa jambo ni kitu tunachopenda kuficha, lakini kuweka wazi ni njia pekee ya ubunifu. Ni nzuri sana.
Kuna majina makubwa hapa kama vile miwani ya Google, kifaa ambacho hakikukwenda mbali kutokana na masuala ya kulinda faragha. McDonald's iliwekeza dola milioni 300 kutengeneza baga ya kifahari ambayo haikufanikiwa. Lakini Samuel anasema makampuni yenyewe hayakumtumia bidhaa hizi.
It just really drives home the point that how sensitive of an issue failure is and to what extent we're willing to go to sort of hide it.
Hii inaonyesha jinsi suala la kushindwa jambo lilivyo gumu na jinsi watu wanavyotaka kuficha.
Bidhaa hii ilitangazwa kama ya kuleta urembo. Kwa ndani kuna vijidude vyenye kutoa mafuta maalum. Ukivaa usoni unapata mtetemeko wa umeme ambao hufanya sura kuwa nyororo. Matumaini ni kuwa kufunguliwa kwa makavazi haya ya kushindwa kutatazamwa kwa jicho tofauti. Ruth Nesoba, BBC.
Nimejaribu kuwaza mimi nilishindwa kitu gani, lakini nitakuambia ni siku nyingine. Baada ya kidogo katika matangazo haya nitakuletea habari kuhusu beki wa Benfica Victor Lindelof ambaye yuko hapo Uingereza tayari kwa ajili ya vipimo vya afya kujiunga na Mashetani Wekundu. Hii ni Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC London na mimi ni Zuhra Yunus.
Karibu tena katika Dira ya Dunia, na sasa ni wakati wa taarifa za michezo. Ratiba ya ligi kuu ya soka England imetoka leo na Chelsea mabingwa wataanza msimu kutetea ubingwa wao kwa kupambana na Burnley kwenye dimba la Stamford Bridge. Mashabiki hawa wa Brighton, moja ya timu ambazo zimepanda daraja msimu huu, watawakaribisha Manchester City kwenye uwanja wa Amex. Wageni wengine Newcastle watakutana na Tottenham, huku Huddersfield nao wakicheza na Crystal Palace. Ratiba kamili ya mechi za siku ya kwanza ya msimu ni kama unavyoona hapo. Arsenal wakiwa nyumbani dhidi ya Leicester na Manchester United wakianza na West Ham Old Trafford. Uhasama wa Pep Guardiola na Jose Mourinho utapata nafasi ya kuwaka moto tena Disemba 9 pale Old Trafford, na watarudiana Etihad weekend ya Aprili 7. Disemba wiki hiyo hiyo pia itashuhudia derby la Merseyside, Everton wakienda Anfield kupambana na Liverpool. Na mabingwa wa kombe la FA Arsenal watakwenda Wembley mwezi Februari kupambana na mahasimu wao Spurs. North London derby ya kwanza itapigwa Novemba 18 Emirates. Tutazame habari za uhamisho sasa, na beki wa Benfica Victor Lindelof amewasili hapa Uingereza kwa ajili ya kukamilisha uhamisho wake kwenda Manchester United. Klabu yenyewe kwenye tovuti yake imesema tayari wamefikia makubaliano na mchezaji huyu wa kimataifa kutoka Sweden, lakini wanasubiri vipimo vya afya kabla ya kutangaza rasmi usajili wake. Kwingineko, mchezaji huyu wa kimataifa wa Afrika Kusini Thulani Serero amekamilisha uhamisho wake kutoka Ajax Amsterdam kwenda kwa mahasimu Vitesse Arnhem. Kiungo huyu wa Bafana Bafana atakuwa mchezaji rasmi wa Vitesse Julai mosi wakati mkataba wake na Ajax utakapomalizika. Nchini Italia, Eusebio Di Francesco ambaye alishinda ligi kuu ya Italia mara mbili kama mchezaji wa Roma, sasa amekuwa meneja wa klabu hiyo kwa kusaini mkataba wa miaka miwili. Kiungo huyu wa zamani anachukua nafasi ya Luciano Spalletti aliyejiuzulu mwisho wa msimu na kujiunga na Inter Milan. Wawakilishi wa mshambuliaji huyu wa kimataifa wa Ureno na Real Madrid Cristiano Ronaldo wamesema mchezaji huyu hana lolote la kuficha katika sakata linalomkabili la ukwepaji kodi. Waendesha mashtaka wa Spain wanamtuhumu Ronaldo kwa kukwepa kulipa mamilioni ya dola kama kodi. Mchezaji huyu anayelipwa zaidi duniani anatuhumiwa kutolipa dola milioni 16 kuanzia mwaka 2011 hadi 2014. Real Madrid imetoa taarifa ikisema ina imani na mchezaji wake huyu. Ni hayo tu katika michezo kwa siku ya leo. Na sasa tutupie macho ukurasa wetu wa internet. Hapa utakuta taarifa mbalimbali ikiwa ni pamoja na makala za michezo, picha na video. Na vile vile katika ukurasa wetu wa Facebook utaweza kutuma maoni yako kama unavyofanya kila siku, na vile vile kuona taarifa mbalimbali ikiwa ni pamoja na maoni ya watazamaji. Na Twitter unaweza kunitumia mimi @VenusNyota ujumbe, ama Twitter ya BBC. Na hatimaye bomba la nyuki takriban 20,000 wamelivamia gari kaskazini mashariki mwa England. Kama unavyoona hapo, hao ni nyuki hao. Wanaotunza nyuki wanasema mpaka sasa hawajajua kwa nini nyuki hao walivutiwa na gari hilo haswa ambalo lilikuwa limeegeshwa na magari mengine mengi tu. Walikuwa wanahangaika kujaribu kuwatoa nyuki hao. Natumai wamefanikiwa. Na kwa habari hizo hatuna cha ziada. Usikose kuungana nasi kesho panapo majaliwa. Kwa niaba ya wote waliofanikisha matangazo haya, na watakieni nyote mlale unono.